Viongozi wa mtandao wa wanafunzi Tanzania TSNP wamesema wameitwa katika ofisi za mpelelezi wa makosa ya jinai DCI kutoa ushahidi kujua chanzo cha kupotea na kupatikana kwa mwenyekiti wa mtandao huo Abdul Nondo. Akiongea na waandishi wa habari, mkurugenzi wa idara ya sheria katika mtandao huo Paul Kisabo anasema.
Ambazo tunazihitaji, sawa.
Sababu tunaeleza
Kwanza ni kuanzia press ambayo tulitoa tarehe 18 baada ya kifo cha yule mwanafunzi, sawa.
swala zima la Abdul Nondo. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba ni swala masuala mazima ya kisheria, na ndio maana sisi tulikuja tukatoa ushirikiano tangu asubuhi, tukaonyesha ushirikiano wetu, tukahojiwa, tumeonyesha ushirikiano mzuri tu.
Taarifa ile, taarifa ambayo tulitoa kujibu tahirizo ambao walitutuhumu, sawa. Pia tunafahamu nini sasa mazingira ya Nondo kutokuonekana mpaka muda huu, na labda kama tunafahamu yuko wapi, umeona?
Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba ni masuala yao upelelezi katika kusaidia kesi hii ambayo wanasema kwamba wataifungulia Abdul kuifikisha mahakamani.
Ndio vitu ambavyo walikuwa wanatuuliza wao. Hivyo ndio vitu ambao walikuwa wanavihitaji zaidi. Tunafahamu nini mazingira ambayo yeye alitoweka, sawa.
Kwa hiyo kwetu sisi tulichokusudia,
Nini? Endelea.
Ndio vitu ambavyo walikuwa wanavihitaji polisi, na tumeonyesha ushirikiano
tunaamini ni hatua zao wenyewe za kisheria katika kuikamilisha hiyo kesi.
Mazingira aliyotoweka, eh?
Kwa hiyo tunachosubiri tu kwa sasa, sababu jana
ya mazingira ambayo yaliyotoweka na mazingira ambayo yeye alipatikana.
Naye afisa habari wa mtandao huo Helen Sizia amesema kuwa hawaridhishwi na mwenendo unaoendelea kutokana na taarifa za kipolisi kukinzana kati ya kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa na kamanda wa mkoa wa Iringa Juma Bwire.
kauli ambazo zimetolewa hata kabla ripoti ya uchunguzi wa tukio zima halijatoka. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema tunaridhishwa hata siku moja, kwa sababu kwetu sisi zile kauli tunazichukulia kama vile ni kauli ambazo zinaingilia swala zima la upelelezi wa hili swala, kwa sababu haiwezekani kutoa kauli, yani kwa sababu kwa zile kauli zimeonyesha kabisa wameshafanya, yani kama vile wameshafanya judgment kwamba Abduli alijiteka. Sijui umenielewa, wakati yenye kauli chombo ambacho kina mamlaka ya kusema kwamba huyu mtu alijiteka au alitekwa ni mahakama. Sijui umenielewa. Kwa hiyo sisi kama taasisi hatukubaliani, yani hatuwezi kusema kwamba tunakubaliana na mwenendo mzima wa hii kesi.